Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Sugar! Yo, them sugar!
Naam, kwa hii hapa bwana inaweza ikawa ni habari nzuri sana kwa wale mashabiki na wapenzi wa msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Ali Salehe Kiba. Bwana Ali Kiba ni kwamba siku ya leo amedondosha picha mbili ambazo zinafanana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo katika picha hizo bwana inaonyesha kabisa alikuwa yuko location. Location hii bwana ni sehemu fulani hivi ya ufukwe, bila shaka itakuwa ni Zanzibar, na ndio maana yuko huko takriban kwa siku kadhaa hivi, ambapo kulikuwa pia vile vile kuna tetesi zimesambaa kwamba yupo kule na Hamisa Mobetto. Lakini kitu ambacho amekiandika Ali Kiba baada ya kudondosha posti masaa 7 yaliyopita, hii hapa bwana aliweka posti fulani hivi akiwa amevaa shati jeupe na kaptula nyekundu, juu akawa amejifunga kitambaa fulani hivi. Sasa kitu ambacho amekifanya Ali Kiba ni kwamba ameweka caption ambayo ilikuwa inaandika pale, ilikuwa inasomeka wash your hands, akiwa anamaanisha kwamba nawa mikono. Sasa hii caption bwana, kwa kutafsiri tu haraka haraka, kwa wale wajuaji wa mambo inamaanisha vitu viwili. Wash your hands kutokana na hii swala zima la kujikinga na ugonjwa ambao umesambaa, au wash your hands manake chakula kinakuja, ni kuna kitu kizuri kinakuja. Lakini hiyo akaja kuiverify vizuri kabisa baada ya kuposti picha fulani hivi ya background ya zamani kidogo, lakini ilifuatiwa na picha nyingine ambayo inamuonyesha akiwa na mavazi yale yale katika location ile ile, ambapo sasa hapa akaandika kwamba get ready. Naam, kwa hiyo kwa wale watu ambao wanaelewa ni kwamba kwa muda mrefu kidogo sasa hivi Alikiba alikuwa anapokea malalamiko kutoka kwa mashabiki na wadau wa mziki, watu ambao wanamfuatilia na kumkubali kwamba kwa nini hajatoa kazi mpya, yani hajadondosha ngoma mpya. Sasa hii hapa bwana, kama ameandika kabisa wash your hands then get ready, hii basi itakuwa inamaanisha moja kwa moja kwamba Kiba anaweza akaja na kitu kipya ndani ya wiki hii hapa inayokuja, na inawezekana ikawa ndani ya weekend hii au ya wiki inayokuja ya mwezi huo wa 4. So ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kinasubiriwa kwa mashabiki na mashabiki wengi sana wa Alikiba. Ni kwamba design kama vile ndo anakuja hivyo na ngoma mpya. Kwa hiyo kwa wale mashabiki basi hapa inaweza ikawa ni habari nzuri sana kwao. Ni kwamba Alikiba yuko location na very soon kama alivyoandika kwamba wash your hand alafu get ready, maana yake bwana ngoma inakuja. Kwa hiyo bwana wewe umejiandaa vipi kupokea mzigo mpya wapo kutoka kwa Kiba? Unahisi kwamba ngoma hii hapa kutokana na kimya cha Alikiba kwa muda mrefu kidogo, maana tulimuona tu akiwa na support zaidi wasanii wake wa Kings Music Label, lakini kwa sasa hivi inaonyesha kama vile kutokana na malalamiko ambayo amekuwa akiyapokea kwa muda mrefu, basi anakuja na ngoma hii hapa. Bwana, hebu dondosha maoni yako, itakuwa ni ngoma ya mahadhi gani na vitu vingine kama hivyo, na una ushauri gani kwa Alikiba? Nitakuwa nikisoma kila comment na kureplay comment zote nitakazokuwa naziona. Cha msingi zaidi wewe ni kuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update kibao katika zinazotoka katika mitandao ya kijamii na drama nyingine kibao ambazo zina trendi maeneo tofauti tofauti. Kuwa karibu nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Your boy is out.